Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kulingana na ugeni ambao ulikuwa unatambulisha, umemtambulisha aliyekuwa mbunge mwenzetu Joseph Haule maarufu kama Profesa Jay, kwa kutambua kazi kubwa ambayo alifanya Mheshimiwa Rais, Wizara yenyewe ya Afya, lakini kwa kumshukuru Mungu kumfikisha hatua hii alionayo sasa. Nilikuwa naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika, kwa kutambua majukumu makubwa alionayo waheshimiwa wabunge, kama itakupendeza na itawapendeza waheshimiwa wabunge, basi angalau tutoe shilingi 50,000 kwa kila mtu kwa kutambua umuhimu na changamoto iliyopo kwa huu ugonjwa wa figo kwa wananchi wetu na hili jambo ambalo limeanzishwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Aida Khenani, kwa sababu umesimama kuhusu mwongozo, ni lipi kati ya hayo unataka kujua kama linaruhusiwa ama haliruhusiwi humu bungeni, ili nijue namna ya kujielekeza vizuri?
Kumchangia kama inaruhusiwa Mheshimiwa Spika.
Haya, Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, na mimi nimesimama kwa kanuni hiyo hiyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli tumekuwa na ugeni humu ndani kama ulivyokuwa ukitambulisha, na Profesa Jay amekuwa mbunge mwenzetu humu ndani na tumefanya naye kazi, amelisaidia taifa kwa muda miaka 5, lakini na yeye ameshiriki majanga mengi ambayo watu wengi walikuja humu ndani bunge tukapitisha azimio la kuchangia. Sasa kwa hali hiyo na kwa muktadha kwamba umetangaza atakuwa na uzinduzi wa foundation, si wabunge wote tutaweza kwenda Dar es Salaam, wengine hatuna nauli. Mheshimiwa Spika, ushauri wangu naomba kwako, kama linaruhusiwa, ningependekeza kulingana na hali yake yeye mwenyewe alivyo mwenzetu, mbunge mwenzetu, na sisi wote humu tunaweza kupita kwenye hiyo hali, tumchangie shilingi 200,000. Kwa maana hii 100,000 apewe yeye mwenyewe, lakini 100,000 iende kwenye foundation yake. Kwa hiyo naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika, kama linaungwa mkono, kama utaruhusu tuendelee Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, kwa makofi mliopiga yanaashiria kwamba hamjapiga wote, lakini kwa makofi yaliyopigwa yamepigwa mengi mengi. Yale makofi yanaashiria kwamba hoja ya kumchangia Profesa Jay tunaiunga mkono. Lakini hata hivyo, Waheshimiwa wabunge, hata hivyo, kwa kuwa sote tuko hapa ndani na uamuzi wa namna hii ulishawahi kutoka huko nyuma, na nisingependa kurejea kwenye maeneo ambayo nilishatoa uamuzi wa aina hii. Wasaidizi wetu wako hapa ndani, na kwa hivyo kuna pendekezo limetoka la kuhusu kiasi pia. Kwanza ni hoja, alafu limetoka pendekezo la kiasi, lakini kiasi kwa sababu humu ndani pia kuna utofauti wetu, ningependa kila mmoja atoe kwa kadri yeye anavyoweza, kwa sababu wengine wanaweza kutoa zaidi ya hapo ikamsaidia zaidi. Kwa hivyo kwa nia ile ile ambayo mmepiga makofi humu ndani, na waruhusu hawa wasaidizi wapite huko wakusanye hiyo michango kati ya leo na kesho, alafu atakabidhiwa michango mtakayochanga.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.